Na dada Rehema watuombee ili tufungue rasmi.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tuko chini ya mbawa zako tukikuomba na kushukuru kwa yale yote unayotutendea mara kwa mara. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ulivyotuingiza katika mwaka huu, kwa sababu ni wengi waliochukuliwa katika mwaka uliopita, lakini sisi tunaendelea kuishi. Mungu, tunajiweka mikononi mwako tunapoanza mkutano wetu. Tunaomba Mungu tutangulie katika majadiliano yote yote tutakayoyajadili yaweze kuheshimisha wewe, ni katika jina la Bwana na la Mungu na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie katika shughuli yetu ya leo. Tunafurahi sana wakina mama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona anatufikisha siku ya leo tukiwa wazima. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nawaomba kwa mara moja tu dakika kama mbili tuwakumbuke wenzetu waliotangulia mbele za haki ambao ni wanakikundi wenzetu. Amin. Nakuomba katibu atupeleke kwenye ajenda za leo. Kwanza tutatupanisha.
Muhtasari wa mkutano mkuu wa tatu wa Kagera Mamas Group uliofanyika tarehe 4 kwa njia ya mtandao hadi tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023, ambayo ilikuwa ni hitimisho Bukoba Club siku ya Jumamosi. Ajenda za mkutano. Ajenda ya kwanza ilikuwa kufungua mkutano. Ya pili ilikuwa yatokanayo na mkutano wa tarehe 13 mwezi wa 12 2023. Ajenda namba 3 ilikuwa kusoma muhtasari wa kikao cha tarehe 4 mpaka 5 mwezi wa kwanza 2023 cha mtandao. Namba 4, taarifa ya fedha. Namba 5, taarifa ya wizi wa shilingi milioni 5. Namba 6, mengineyo kwa idhini ya mwenyekiti, na namba 7, kufunga. Ajenda namba 1, kufungua mkutano. Mwenyekiti alifungua mkutano mnamo saa 7:10 mchana na kuwaomba wajumbe kuwa wasikivu ili tuweze kumaliza mapema kwa faida ya wanaotaka kuwahi magari. Ajenda zilitoka kwa wajumbe baada ya mwenyekiti kufungua kikao. Namba 1, kuwa na kamati ndogo ndogo. Sote kwa pamoja tulikubaliana kamati ya nidhamu iongeze nguvu pia na kanuni za nidhamu ziboreshwe zaidi. Namba 2, kuongeza nauli ya kwenda msibani iwe shilingi 500,000. Wamama tulikubaliana nauli ifike 500,000. Namba 3, kuongeza viongozi nafasi zilizokuwa wazi ya mwenyekiti msaidizi na katibu msaidizi. Tulichagua viongozi ambao ni mwenyekiti msaidizi Birevina Kengoma na katibu msaidizi Fides Mwijage. Namba 4, faini ambao waendi msibani itakuwa shilingi 50,000 kwa mwaka. Hii sasa tumekubaliana kuwa daftari la mahudhurio iwe kila mmoja ni wajibu wake kuhudhuria kikao kimojawapo ili kuepuka hiyo faini ya shilingi 50,000. Kwa walioko mikoani wanatuwakilisha huko huko mikoani likitokea tatizo. Pia endapo wamekuja Bukoba na wakakuta kuna msiba, na wao wataungana nao kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo. Namba 5, posho za viongozi. Wajumbe waliokuwepo walitoa pendekezo la posho ya viongozi. Wajumbe waliokuwepo walipitisha kwa kupiga kila mwanakagera Mamas achange shilingi 3,500 kwa ajili ya uongozi, nauli, simu na kadhalika. Hii posho ni kila mwaka, pia inatolewa mara moja tu. Jumla ya wanakikundi waliohudhuria mkutano walikuwa theluthi tatu ya wanakikundi. Namba 6, wanakikundi kutokana na mkutano wa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023 Walibariki uongozi kuendelea na swala la mahakamani dhidi ya pesa iliyopotea kutolewa kwenye akaunti ya kikundi mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza 2023 mpaka hapo tutakapopata mwafaka. Namba 7 ni mabadiliko ya sehemu ya kufanyia mkutano. Makubaliano ni kwamba mkutano utafanyika sehemu moja tu yaliyopo makao makuu ya kikundi, yaani Bukoba mjini tu, ili kuwezesha wanakikundi wote kupata wepesi wa kuhudhuria mkutano tofauti na ilivyokuwa awali kwenye katiba. Namba 8, mweka hazina alitoa taarifa ya fedha, wajumbe wote waliipokea na kumpongeza sana mweka hazina kwa kazi nzuri anayofanya hasa kwa muda wake wa kuandaa hesabu. Namba 9 ni sherehe. Endapo mwanakikundi ahudhurii kwenye misiba, yaani shida, na kwenye sherehe hiari na katiba, faini shilingi 100,000. Na mhusika mwenye sherehe sharti kutuma kwenye grupu picha za matukio ya sherehe hiyo au msiba ili wanakikundi waliopo mbali kujiridhisha na matukio hayo. Mhusika asipofanya hivyo atarudisha pesa ya zawadi na faini juu. Asipofanya hivyo atakuwa amejiondoa kwenye kikundi. Wawakilishi wanaotumwa na kikundi ni lazima wapige picha kwenye tukio na kurushiana kwenye grupu ili kutujulisha kuwa wamefika kwenye sherehe au msiba huo. Namba 10 ni mkaguzi wa hesabu. Mkaguzi wa hesabu naye alitoa taarifa na kuambia wajumbe kuwa hakuona tatizo la mahesabu, pesa ipo salama kabisa. Namba 11, pesa iliyotolewa benki NBC kwenye akaunti yetu kinyume na taratibu, wanakikundi wote waliohudhuria mkutano waliunga mkono viongozi kuendelea na kesi iliyoko mahakamani dhidi ya pesa ya kikundi iliyotolewa kwenye akaunti ya kikundi. Halikuwepo tukio lolote la kutoa pesa kwenye akaunti, na hela hiyo watia saini wa Misenyi shilingi milioni 5 NMB tawi la Misenyi. Hivyo walibariki viongozi kuendelea na swala hilo mpaka hapo litakapopatiwa mwafaka, maana tulilipeleka kwenye sheria. Mwisho, mwenyekiti alifunga mkutano kwa kuwashukuru wajumbe kwa uvumilivu, lakini pia kwa usikivu mzuri na mawazo yao mazuri ya kuboresha umoja wetu. Aidha, wajumbe wote kwa pamoja wamelaani kitendo hicho ambacho tafsiri yake walikiita ni wizi na ni dharau, kwani baada ya kutoa pesa benki walijirekodi na kupiga picha ya pesa walizozitoa benki na kutuma vielelezo hivyo kwenye grupu la chama Kagera Mamas kwa njia ya WhatsApp. Nawasilisha kwa niaba ya katibu.
Asante katibu. Na waombeni nyote mliokuwa mmehudhuria, aliyoyasoma yako sahihi, tuendelee na mengine au kuna wa kuongeza?
Evodia, yako sahihi au yako sahihi yalosomwa? Haya.
Hai katibu, tupeleke kwenye ajenda za leo. Samahani, hapa MC ananishauri kwanza tuanze na utambulisho, tusiendelee na ajenda. Ila sisi tulikuwa tumeona muda umeenda, tuendelee afu baadaye wakishakuwa wengi ndo tutambulishane. Au nyie mnaonaje? Haya, tuendelee na ajenda.
Tayari. Ajenda namba B ilikuwa utambulisho wa wageni na wenyeji, imesubiria kwanza tumalize hii. Ajenda namba 3, ajenda namba 1A ilikuwa kufungua, imeshafanyika. B, utambulisho wa wageni bado. C, shukurani kutoka kwa waliopewa huduma bado. Tunaenda ajenda namba 2 ambayo ni kutokanisha. Ajenda namba 3, marekebisho ya katiba. Marekebisho ya katiba, ajenda namba 1 ni viwango vya huduma kubadilika, ambacho ajenda namba 1A wakwe itakuwa milioni 1. B, mme mmoja, yaani ni kesi mme amefariki ambaye ni mme mmoja, itakuwa shilingi milioni 3. Namba 1C ni wazazi, mwanachama atapata huduma ya shilingi milioni 2 akipoteza mzazi mmojawapo. Namba 1D ni watoto wa kibiolojia, manake mtoto unayemzaa mwenyewe, mwanachama atahudumiwa kwa shilingi milioni 2. Namba 1D, namba 1E, mwanakikundi akifariki mrithi atapewa shilingi milioni 1,500,000.
Nafikiri hicho kipengele tulikijadili kwenye grupu, kwenye kikao cha online. Kwa hiyo mabadiliko mmeyapokea au kuna nyongeza? Mmeelewa tulichouliza?
Akina mama naomba mchangie ili twende haraka haraka. Haya mama Byabatu.
Mimi nafikiri huduma pale iwe moja. Kwa mtoto milioni 3, kwa mwanachama, kwa mwanaume milioni 3, kwa wazazi na kwa mtoto. Iwe huduma moja. Kwa mtoto na mume iwe huduma moja. Alafu kwa wazazi na wakwe iwe milioni 1 sawa. Kwa wazazi milioni 2, kwa mume na mtoto iwe milioni 3.
Mi naomba iwe sawa.
Naombeni wana kikundi tusiende nje ya mada. Tuliokubaliana kikao cha online, moja tu ndio ilikuwa inaleta sintofahamu. Moja tu ya mwanakikundi akifariki ndio tunayoijadili hapa.
Tuna mkono hapa.
Tunaomba wachangiaji wawili tu tuende pengine.
Asante mwenyekiti. Kweli tulijadili online, lakini hapa nafikiri tunaweka sawa ili mambo yaende kuandikwa kwenye katiba yetu. Kwa upande wa mume na mtoto iwe milioni 3, wakwe ibaki kama ilivyo, na mwanachama iwe milioni 1,500,000.
Asante mjumbe, nimekupata. Ila nataka na mimi niongee kidogo, nitaka niongee mwishoni, lakini kwa kuwa umeleta katikati, acha niliongelee. Kutokana na hali yetu jinsi tulivyo, mara kwa mara tunapata misiba. Nyote mnafanyaje? Mnaona. Mtu akijitokeza mara kwa mara kwenda msibani, sijawahi kusikia mtu anasema huyu mtu asifanyeje? Asiende msibani. Kuna mtu tunamaliza mpaka mwaka mzima hajawahi kwenda wapi? Msibani. Juzi kati hapa kuna sherehe ilikuwa ya Mama Mshashu.
Wakatoa kadi, walivyotoa kadi nikaona kuna mama mmoja, sitomtaja jina, ni wa Misenyi. Akauliza wanaoenda ni sio wa Misenyi, wa Bukoba. Baadaye akadakia mtu mwingine ni wa Misenyi. Akasema haiwezekani, kwa nini wanaenda mara kwa mara watu wale wale? Na huyu anayesema hatujawahi kumuona hata msiba wowote. Hata kwenye grupu mtu akifiwa, mi huwa naangalia sana, hata pole huwa afanyeje? Hatoi. Lakini siku hiyo kwa sababu yule mama ni maarufu, Mama Mshashu, hiyo kadi iliuma watu wengi. Walitaka kufanyaje? Kwenda. Hapa mwishoni tumepata harusi ya mwanakikundi, tena mwanakikundi kabisa. Tumetangaza kwenye grupu, hakuna mtu aliyejitokeza. Mpaka sisi tukaanza kufanyaje? Kutafuta watu kwa kuwaomba waende fanyeje? Waende kwenye harusi. Na tulichokigundua kama viongozi, tuliona kwamba kadi inapendwa kwa mtu maarufu mwenye sherehe, lakini mtu ambaye sio maarufu watu wafanyeje? Hawajitokezi. Kwa hiyo na sisi viongozi tulichokiona, mtu kama amejitokeza, amewahi na tukamuona kabisa huyu mtu, hata kama wamewahi watano, tunaangalia yule mtu anayejitoa sana kwenye misiba, hata kama alienda juzi na leo anaenda hivyo hivyo.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio msimamo tuliofanyaje, tulioweka.
Asante, makofi sana.
Wewe kama unataka kadi ya harusi, jitahidi uhudhurie kwenye matatizo.
Akina mama makofi. Wakora mwenyekiti kolifa bazike yenye.
Katibu, tupeleke pengine.
Ajenda namba 5, mkutano mkuu. Kila mwanakikundi atachanga shilingi 30,000, awali ilikuwa shilingi 20,000, ambavyo gharama zimepanda.
Wapendwa, tunaomba tusikilizane hapa kidogo. Juzi kwenye mkutano wa online tulisema kwamba tuchange shilingi 10,000, wengine wakasema 20. Kwa hiyo tunalileta tena kwenu kwa gharama ambavyo zimepanda. Jiulize kwanza, shilingi 10,000, chakula umekula cha shilingi 15,000, 5,000, je, zitaweza kufanya haya yote unayoyaona mbele yako? Kwa hiyo inabidi sote tutafakari. Hapa kwenye kikundi tuko watu 150 na ngapi? Leo hii tutapata na wageni wengine tunafika 161. Lakini tumepiga bajeti ya watu 100, lakini bado na yenyewe ilikuwa imetuchanganya akili. Mwisho wa siku tukafanikisha kwa kupata sehemu nyingine hela tukakamilisha bajeti yetu. Kwa hiyo naomba tulichangie kwa kuliangalia kwa kina. Shilingi 20,000 inatosha? Au siku nyingine tuje tunywe maji tu tumalize mkutano tuondoke?
Mikono akina mama mikono.
Asante mwenyekiti, kwa kweli 20,000 haitoshi, kwa sababu wakina mama tujiulize bajeti. Nafikiri mmeiona kwenye tulio kwenye kamati, imeona chakula 14,000 sijui vinywaji 10,000, bado vyombo vya matangazo, stationery nini, hiyo inatoka.
Mawazo.
Ndio.
Ili tujue mwakani tunafanyaje, lazima tujue bajeti ya leo ikoje. Je, ile 20 20 imetosha au tumetoa wapi au imekuwaje? Nje ya hapo tutakuwa hatuna majibu sahihi. Asante.
Naomba nikujibu tu moja kwa moja kabla ya kusubiria hata ajenda nyingine.
Asante mcha.
Bajeti ya msimu huu haikutosha. Tumechukua viingilio tukatoa 850,000. Na hiyo 850,000 haiko kwenye mahesabu ya mweka hazina, tumemkabidhi mjumbe mmojawapo, atatupa mrejesho, mjumbe wa kamati.
Mwenyekiti, mimi ninavyoona wanaopenda twende na 30 wainue mkono. Wanaopenda 40 wainue mkono. Mimi nafikiri tutakuwa tumemaliza.
Alafu nilichokuwa nataka kuongeza tena, mimi nilikuwa nafikiri hapa tuchangie kile cha kuchangia sisi wenyewe, kiwango cha kuchangia sisi wenyewe. Endapo kwenye mfuko itakuwepo reserve, haiwezi kufanyaje kufichwa. Tukiona kwamba sasa hivi tuna reserve ya wageni wameingia kama msimu huu walivyoingia, tulivyoona wamebanwa, ikabidi tukae viongozi kamati kuu tukaona kwamba tuwaongeze kweli kutoka kwenye nini viingilio. Kwa hiyo hata na hapo baadaye tukisema ni shilingi 30,000 labda au 25,000 au 27, baadaye kamati husika itakayokuwepo ikipiga mahesabu yakishindikana, lazima tutaangalia kama kuna viingilio au kuna faini, lazima na zenyewe tutafanyaje, tutatoa tubusti kule ili mambo yetu yasifanyeje, yasikwame. Kwa hiyo tukiwa tunachangia tusiangalie sana mfuko. Mfuko ukiuangalia sana tutakwama hapo baadaye.
Naomba wachangiaji kama wawili watatu tupate mwafaka.
Mimi mawazo yangu naona tuchangie shilingi 30,000.
Sare ya kikundi itakuwa t-shirt yenye nembo ya kikundi. Ni marufuku sare hiyo kuvaliwa hovyo. Ukibainika faini ni shilingi 100,000.
Hiyo kuna la kujadili? Hiyo imepita. Alafu kuna ajenda moja imerukwa kwa wenye karatasi nafikiri, ila sijaona mtu anauliza. Kuna ajenda ya gari la kwenda msibani. Hii hapa tulijichanganya kumbe. Ajenda ya gari la kwenda msibani ilishajadiliwa mkutano uliopita mwaka jana. Mlishapitisha shilingi 500,000. Kwa hiyo sisi viongozi kwa tunahangaika bure, tunajua kwamba ni shilingi 300,000, kumbe ni shilingi 500,000. Kwa hiyo hapa ilivyoandikwa ni kwamba isizidi shilingi 500,000. Pawe karibu pa 50,000, 60,000, elfu ngapi? Pambali sana isizidi 500,000. Ikizidi 500,000 tunatuma wawakilishi. Kwa hiyo imebaki kama ilivyo kwenye majadiliano ya mwaka 2022. Sasa hivi kinachofuata ni mapato na matumizi. Kama kuna meza ambayo imepata karatasi mbili na zaidi, tunaomba wampe na jirani ili na yeye asome. Kwa hiyo tutaanza na mapato na matumizi, then hiyo benki statement utakaa kwa muda wako, karatasi ni yako, utasoma unavyotaka, halafu tukirusha kwenye grupu ili wanakikundi waone hiyo benki statement, na wewe mwenyewe uliyehudhuria leo unaruhusiwa kuhoji kama kuna kitu ambacho hujafanyaje, hujakielewa, au hata sasa hivi ukibaini chochote kile unaweza ukauliza tukakujibu.
Akina mama, kama kuna mtu amekuja sasa hivi hajasaini kwenye kitabu hiki kupewa kupuni, naomba ajitokeze, ainue mkono wamfuate alipo.
Haya, karibu mwekazi.
Asante. Taarifa ya fedha kuanzia tarehe 31 Disemba 2022 hadi tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Michango. Salio ripoti ya Disemba 2022 ilikuwa 10,782,201.4. Kiingilio wanachama wapya 27, 27 mara 150,000 ni 4,050,000. Katiba wageni 27 mara 5,000 135,000. Kurudishia misiba ya wazazi Neema Rushema na Sureya Yusuf 3,327,500. Rudishia misiba ya wakwe Eliet, Salvina, Sureya na Fidesi 3,020,000. Rudishia misiba ya watoto Amelia na Agnes 3,775,000. Waliolipa ziada 921,000. Posho ya viongozi 609,000. Pesa rudishwa watia saini Misenyi 3,500,000. Gawio benki 2022 312,000. Gawio benki 2023 314,876.2. Faini 80,000. Sare kwa wageni na mwenyeji mmoja alichukua mbili 460,000. Mchango mkutano mkuu 3,180,000. Michango ya zawadi wanachama 10 705,030. Jumla ya michango milioni 41. Jumla ya michango pamoja na salio la Disemba ni 41,996,577 na senti 6. Matumizi rambirambi. Neema Rushema alifiwa na baba mzazi 1.5 milioni. Salvina Kayuga ni baba mkwe 500,000. Eliet Sweetbart baba mkwe 500,000. Suea Yusufu baba mkwe 500,000. Devota Peterson baba mkwe 500,000. Amelia Kamgisha akiwa na mtoto 1,500,000. Fides Mwijage mama mkwe shilingi 500,000. Agnes Wenceslaus Barongo akiwa na mtoto 1,500,000. Suea Yusufu akiwa na mama 1,500,000. Jumla ya rambirambi ni 8,500,000. Nauli kwenda msibani: Karagwe Neema Rushema 230,000. Ruzinga Suea Yusufu 50,000. Ibosa Amelia Kamgisha 120,000. Bugabo Fides Mwijage 65,000. Rubya Agnes Wenceslaus 250,000. Muleba Suea Yusufu shilingi 100,000. Jumla ya nauli 815,000. Zawadi ya sherehe: Rosemary Mtabuzi 705,000. Anadelis Barinaba 755,000. Winifrida Thomas 745,000. Angelica Mlokozi 755,000. Evodia Rudo 750,000. Juliet Kashaija 755,000. Benadeta Mshashu 750,000. Leticia Lombiza 755,000. Alicia Joseph 780,000. Restuta Kisha 780,000. Jumla ya zawadi 7,530,000. B. Pesa iliyotolewa na watia saini wa Misenyi 5 milioni. Makato benki 76,639 na senti 94. Gharama za kesi 730,000. Kusajili kikundi na kubadili watia saini 200,000. Posho ya viongozi 609,000. Jumla ya kipengele D ni 6,615,639 na senti 94. E. Toa mkutano mkuu 2023 3,180,000. Waliolipa ziada salio la mwaka 2022 410,500. Sare wanachama wapya 440,000. Jumla 4,030,500. Jumla ya matumizi yote 27,491,139 na senti 94. Mapato ambayo ni michango kutoa matumizi A, B, C, D na E ni milioni. Jumla ya mapato ambayo ni 41,996,577 na senti 6. Kutoa matumizi ambayo ni 27,491,139 na senti 94. Inabaki 14,505,400 37 na senti 66. Salio benki hadi tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni 14,532,310 na senti 66. Nawakilisha.
Makofi ya kina mama jamani, tafadhali kwa mweka hazina. Makofi.
Nadhani kila mmoja amesikia mapato na matumizi kutoka kwa mweka hazina. Kwa hiyo tunawasikiliza nyinyi.
Ni 27 39 kwa mwaka huu 22 23.
Mweka hazina.
Katibu.
Ni 27.
Samahani, wakati wanaondoka wale wa Misenyi tulikuwa wangapi na mpaka sasa tuko wangapi?
Wakati wanaondoka watu wa Misenyi tulikuwa 156.
Ndio.
Wakaondoka 35.
Ndio.
Naomba mweka hazina uendelee.
Yaani kuna kutoka na kuingia.
Sinabaki 121. Sasa kwenye 121 kama kuna watu ambao waliishia njiani, hapo ndo nataka waseme, alafu tukapokea tena wageni kuziba nafasi.
Ndugu wanachama wenzangu, niko hapa, naitwa Rosemary Karumna, ndio mkaguzi wa kikundi chetu. Naomba nimsaidie hilo swali mweka hazina. Rais alikuwa hajalifanyia kazi, lakini kwa utafiti ambao nimefanya kuna baadhi ambacho nimegundua. Wanachama walioingia, wanachama wapya tangu mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 hadi leo hadi tarehe 31 ni wanachama 27 ambao wameondoka moja kwa moja. Pale wakati tunapata mgongano wa watu wa Misenyi walioondoka ni watu 24. Kwenye ripoti yangu mtaona huo mchanganuo.
Nafikiri Dajaki swali lako ulilouliza, subiri kwanza atoe mrejesho, usipolizika nao utauliza tena. Haya, tuendelee na mwingine.
Kuna mkono au?
Mwenye swali tunakaribisha.
Samahani, mimi naomba niulize hii kipengele B. Hapa kuna mtu anaitwa Zuleia. Naona ameandikwa mara mbili. Sasa naomba ufafanuzi kidogo. Na hii kuna Luzinga na Muleba.
Ameandikwa mara mbili, wapi na wapi? Alifiwa baba mkwe Luzinga alafu na mama yake Muleba. Ndio maana kaandikwa mara mbili.
Elewa.
Nishaelewa.
Nakaribisha swali. Samahani kidogo, tunaomba kamati ya chakula mtuandalie msosi hapa, ndo tunaelekea kwenye chakula.
Mwenyekiti kamati ya chakula na kamati yako nzima, muda muafaka ndio huu.
Tuendelee na swali.
Asante mwenyekiti. Hapa kwenye zawadi, mbona nani zinatofautiana
Nini? Viwango.
viwango?
Asante. Hilo naweza nikalijibu moja kwa moja bila hata kumsikiliza mweka hazina. Na viwango vinatofautiana kwa sababu ya idadi ya wanakikundi. Wewe unaweza, kuna wengine walikuwa na sherehe zao mwezi wa 6, tulikuwa bado tuko wachache. Sasa mwingine akapata sherehe yake anaifanya mwezi wa labda wa 10, akuta wanachama wameshaingia, wengine wameongezeka. Kwa hiyo lazima zawadi itofautiane.
Mimi naweka katika kuboresha, sijui hii pesa ya zawadi ya mwanakikundi hii 10,000 tunayochanga, mimi ningeomba tuweke muda wa kukabidhiwa, kwa sababu tunaichanga mapema ili na yeye aweze kujipanga imsaidie katika mambo yake, sio siku mbili kabla ya harusi inakuwa haipendezi.
Ndio. Ndio.
Tuwekee muda kabisa, kama tunavyochanga mapema na yeye awekee kwenye akaunti yake mapema.
Tunakuomba basi upendekeze moja kwa moja na wengine wataongezeka kama watatu.
Yaani tusimatuwekeaga muda kwamba ni wiki moja tuchange. Wiki inayofuata samisha tupa tarehe au wiki tatu kabla tumpe, mwekee kwenye akaunti yake. Sisi tunabaki na slip yetu, anakuwa ameshajipanga. Unaona kuna siku tu hakuandaa keki, alijua kwamba ameshaingia saluni, ameenda kanisani, hajui kama kikundi kimeshaweka hela, inaingia kwa kuchelewa.
Kwa hiyo wewe unapendekeza wiki moja baada ya mchango kuchangwa. Haya, tunaomba mwingine.
Tumwekee.
Naomba mwingine.
Mkono jamani, mkono.
Tunaomba mikono kama mitatu.
Ni sahihi alivyosema Jacqueline.
Tumebakiza mmoja, mkono mmoja, mkono mmoja.
Mwingine.
Hamna shida. Mkono mmoja. Haya, mkono jamani.
Asante. Labda mimi hapo nilikuwa na swali ndani ya jibu kwamba hizo taarifa kwanza inatolewa kabla ya muda gani wa sherehe ya muhusika, alafu ingependeza kama inatolewa mapema, basi hela hiyo aipate angalau wiki moja kabla ya sherehe.
Asante. Taarifa inatolewa miezi mitatu kabla ya maandalizi ya sherehe. Huku tumepata mchango ukichangwa hapo hapo, tukimaliza tu tunamkabidhi. Alafu mwingine amesema tumpe wiki moja kabla ya sherehe. Kwa hiyo mnapitisha ipi? Kwa sababu kama mtu ametoa taarifa let's say mwezi wa 6, sherehe yake ni mwezi wa 12 au wa 9. Kwa hiyo sasa mwezi wa 6 tumefanikiwa tukachanga labda mwezi wa 7 akabidhiwe.
Wanaosema ndio, inua mikono. Wanaosema ndio akabidhiwe mapema kabla.
Akabidhiwe mwezi wa 7 huo huo, alafu sherehe anakuja kufanya mwezi wa 10 au wa 11.
Mwenyekiti, huwa mnatutangazia miezi mitatu kabla na mna watu ambao ni rafiki.
Ndio.
Sio wote tuna kipato sawa. Mtu mwingine hiyo kesho anakuwa ameahidi kwenye kamati kula apeleke au afanye maemezi mapema, si unajua tena. Sasa tumpe hata mwezi, hata wiki mbili kabla. Wiki mbili kabla, mwezi mmoja kabla, tumsaidie.
Sasa hapa tumepata pendekezo mbili, sio? Mapendekezo mawili. La kwanza ni kwamba wiki moja kabla, alafu na wiki mbili kabla. Si ndio hizo mmependekeza? Kwa sababu sisi kama viongozi tulikuwa tumeangalia hili jambo. Jambo tulivyokuwa tumeliangalia, kuna watu wengi siku hizi wana mambo yao ya maajabu. Hata na juzi kati hapa imetokea harusi kijijini. Kama kuna watu wakatoma, nafikiri watanisaidia. Mama kaandaa sherehe nini, kila kitu kimekuwepo. Lakini mwisho wa siku wameshampa na mazawadi. Wenye vyama unajua wanatoa mapema kama mnavyopendekeza hapa, tumkabidhi, tumkabidhi. Jinsi ya kwenda kumdai hutoweza. Siku ya send off yenyewe anawaambia mwanaume yuko Marekani anasoma. Mwanamke kabaki pale peke yake, huyo msichana send off haikuwa send off. Sherehe haikufanyika. Kuna mwingine tena ameomba tena hivyo hivyo miezi miwili kabla, ule mwezi amepewa tu akaondoka. Hamna sherehe yoyote iliyofanyika. Hamna wa kumdai na akaandika barua kwamba nimeacha chama. Utamtoa wapi?
Ndio maana sisi tulivyoona hayo matukio yanazidi kuwa mengi, tukasema hapana. Hebu sisi pesa yetu ni zawadi kama zawadi, sio maandalizi ya nini, ya harusi au ya send off. Wewe ukija kuandaa send off unakuwa umejipanga kwamba naandaa sherehe ya mwanangu, zawadi ya mwanangu ni hii ni hii. Kwa sababu sisi tukitoa zawadi pale hatutoi zawadi ya mtoto, tunatoa zawadi kwako mama. Wewe mama ndio utajua unamkabidhi mtoto au unampa nani. Kwa hiyo Kagera kama Kagera Mamas tunatoa zawadi ya pesa taslimu. Kama ingekuwa ni kununua zawadi, nafikiri hiyo hela tungekuwa tunachagua kamati ya nini ya zawadi wananunua. Kwa hiyo mkipendekeza tumpe kabla ni nyie. Ikitokea tusilaumiane. Alafu najua hiki kikundi tumetawanyika, wengine wako mikoani, hatujuani. Bora sisi tulioko hapa tabia zetu tunafanyaje? Tunajuana. Unaweza ukasema hapana, Irene namjua. Alafu tuko naye vikundi kama viwili vitatu, hawezi kufanya kitu kama hicho, acha nimkabidhi. Lakini na yule mama wa Katoma alikuwa na vikundi 12 na vyote vilimkabidhi yeye. Na sasa hivi wapo wanajiandaa, tukikutana tunaenda mahakamani. Sasa na sisi tuanze hiyo tabia, mtu yuko Mbeya, utamfuata mwende mahakamani? Utamtoa wapi? Huo sehemu nyingine tunasema ni upotevu wa nini? Wa pesa. Kwa hiyo sasa kama ni fedha tuziangalie sisi wenyewe ndo tunazozichanga na tunazitafuta kwa shida. Kwa hiyo nyinyi mkisema tumpe, sisi tunatoa hela, tunafanyaje? Tunampa. Mkisema tusubiri siku yenyewe, imebakiza siku mbili tatu, tunaweka hela kwenye akaunti, tunaenda kutoa nini? Zawadi. Sawa. Kwa hiyo tunawaachia nyinyi. Mkisema wiki mbili, wiki moja, okay.
Naomba tupendekeze muda mwenyekiti. Haya.
Naomba wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Mapinduzi.
Pendekeza wiki moja.
Haina shida, haina shida, haina shida, nishafika. Ngoja. Wanaotaka wiki mbili mikono juu kabla ya sherehe. Na hesabu, naomba tuhesabu. Inua mikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haya, naomba wale wanaosema
Wiki moja.
Wiki moja.
Yeah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja wameshinda.
Sawa sawa. Wiki moja imepita, lakini
Makofi sasa.
Lakini lazima tuweke na nani juu yake. Wiki moja tutakuja kumpatia.
Twaelewana.
Kuna kingine wapendwa? Kuna kingine? Mengineyo? Mengineyo tunakaribisha.
Akina mama mengineyo, mwenye mkono wa mengineyo. Mama Alex kule hujaongea muda mrefu. Sister mengineyo. Una
Mengineyo hapo, ningeomba ikitokea bahati mbaya tumepata msiba, labda ni Alhamisi, labda Ijumaa, tunakwenda kuzika Jumatatu, ningeomba uongozi ufanye mawasiliano mapema ya kufanya miamala. Nitegemea tunaenda mbali, tunaanza kusubiria na ipendeze. Tutafute gari mapema, sio tutakaa kumsubiri mtu mpaka saa 6 eti hawajaenda benki. Msiba tumejua mapema.
Asante, tumesikia.
Kufunga mkutano bado kidogo. Mengineyo kwa haya yote yaliyojadiliwa. Kama kuna ziada ziada.
Tunaomba mengineyo kwa mgeni na kwa mgeni aliyeingia mkutano huu mara ya kwanza na mwenyeji mmoja tufunge.
Meza hii nawaomba mgeni mmoja aongee kwa niaba ya wageni. Meza naona mmeshindikana, mtampata tu mwingine.
Naomba mpe marriage na.
Mgeni. Haya.
Nimemchagua marriage.
Asante. Mi naona mambo yanaenda vizuri, napenda kuwapongeza sana viongozi. Mjadala unaendelea vizuri sana.
Asante.
Tunaenda kwa mwenyeji. Haya, na mwenyeji mmoja nimeshampata mwenyeji.
Kwa kweli nawashukuru wakina mama wenzangu, viongozi. Yaani tunapoelekea naona tunazidi kusonga mbele. Mwaka jana ilionekana kama tumekata tamaa, tumetetereka, lakini saa hizi nawashukuru viongozi, naona mmejipanga upya. Asante.
Asante, tunashukuru.
Makofi sana akina mama Pasha. DJ kidogo huko. DJ wangu naona unaniangusha.
Fupi tu kidogo alafu tuahirishe kikao.
Maana naona Mwalimu Fide kule anapambana na hali ijayo.
Tuanze umoja huu ya mwaka 2023/24.
Ngambire Ah, sawa sawa.
Kwa ujumla ni jambo la kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kutukutanisha tena kwa mara nyingine na katika mwaka 2023 ambao leo ni 24.
Haya.
Mafanikio. Tumewapata wanachama wapya 27 ambao walilipa viingilio kila mmoja 150,000 ambazo ni sawa na 4,050,000, ambao leo hii wanachama hai ni 159 baada ya wanachama 24 kuacha wanachama kwa mwaka 2023. Tumepata faida au gawio toka benki 626,876. Tumefanikiwa kupata faini ya 80,000 kwa wale ambao hawalipi kwa wakati. Akiba. Wakati tunaanza umoja huu tulikubaliana kila mwanakikundi awe na akiba ya lazima 39,000 ya kikatiba kwa mujibu wa mahesabu ya fedha zilizopo benki hadi leo. Tumeongezewa sasa hivi kila mtu akiba yake ni 60,000 na 70,000 na shilingi 71, na ziada ya viingilio kabla ya kutoa hilo gawio 4,050,000 kila mmoja ni 24,623, ambayo jumla ya akiba ya lazima kila mwanakikundi leo hii imebeba 84,694. Tumeweza kutoa huduma za kikatiba bila kutetereka. Tumefanikiwa kufanya mkutano mkuu mahali ilivyo kikatiba, ndivyo maana tunajiona leo hii.
Tumepata usajili wa chama chetu, kinatambuliwa kisheria serikalini. Mahesabu yetu hayakuwa tofauti na mhasibu. Changamoto. Ikumbukwe mwanzoni mwa mwaka 2023 tulipata changamoto ya watia sahini waliosababisha tupate hasara ya kulipa gharama za kesi shilingi 730,000 na kuzunguka kwenda mahakamani. Hatimaye tuliunganika tukawa wamoja na tukarudishiwa 3,500,000 ambayo 1,500,000 ilibaki kwao. Kupitia kikao hiki au mkutano huu, nawaomba muidhinishe kiasi cha kubaki benki kwa kila mwanachama ili kupunguza mrundikano wa fedha nyingi wakati nyingine zikiendelea kuchangwa. Aidha, ipitishwe kiasi kitumike inapotokea tatizo bila kuchangishwa na wanachama, maana fedha hiyo ni yetu na wanaohangaika kutafuta michango ni sisi. Baadhi ya wanachama wanaweka fedha benki bila kutoa taarifa, ambayo inahangaisha mhasibu kuanza kuhangaika kujua hiyo fedha iliwekwa na nani. Kwa hiyo nakuta balance inakuwa tofauti na mahesabu yetu, kwa sababu tunakuta hela nyingine imeongezeka kwenye benki bila kujua ni ya nani. Ushiriki wa wanachama walio wengi hawachangii mawazo inapoibuka mijadala ya kuboresha katiba au kujenga umoja wetu. Hii inaleta changamoto. Haujui je, kilichojadiliwa wote wameridhika nacho? Pendekezo: nashauri tuizinishe walau mikutano miwili ndani ya mwaka ya viongozi, mmoja online na mwingine wakutane uso kwa uso ili kubaini changamoto na kuibua mbinu za kuendeleza umoja wetu. Kupitia mkutano huu nipendekeze hoja za kubadilisha katiba zijadiliwe online walau siku 20. Kila ajenda angalau ipewe wiki moja ili wengi wa wanachama washiriki vikao hivyo online. Naambatanisha mlinganyo au bank reconciliation kwa ajili ya mahesabu ya mhasibu na ukaguzi. NB, baada ya kumaliza mahesabu, mwenyekiti alitueleza kuwa kuna katika bajeti imebana, tumepunguza 850,000 katika benki. Kwa hiyo balansi iliyosomwa na mhasibu sasa hivi inapungua 850,000, sio milioni 14 kama ilivyosomeka kwa mhasibu, imeshapunguzwa 850,000. Bank reconciliation. Wakati tunafunga mwaka 2022 tulifunga benki yetu ikiwa na milioni 10,782,201. Michango yote iliyochangwa ya rambirambi kwa wahusika 9 ni milioni 10,112,500. Michango ya sherehe na zawadi kwa watu 10 tulichanga milioni 7,530,000. Mchango wa mkutano mkuu watu 159 ni milioni 3,180,000. Mchango wa sare na katiba kwa wanachama wapya 27, jumla ni milioni 1,204,000.
Mapato toka benki gawio la 2022 na 23 jumla ni 626,876. Viingilio wanachama 4,050,000. Faini ni 80,000. Akiba ya ziada ni 931,000. Jumla kuu ya michango yote ni 27,714,376. Ukichukua hiyo jumla ya michango ukajumlisha na salio la benki lililoanza mwaka ni jumla ya 38,496,578. Tukapunguza ziada ya akiba kwa mwaka 2022 410,500. Tulitoa rambirambi kwa wahusika 9 ambayo ni 8,500,000. Usafirishaji kwenda kuzika, usafiri wa kwenda kuzika jumla ni 815,000. Sherehe na zawadi ni 7,530,000. Mchango wa mkutano mkuu tumetoa 3,180,000. Sare na katiba kwa wanachama wapya jumla 1,049,000. Makato ya benki 76,640. Pesa za kuendesha kesi baada ya fedha zetu kuondolewa benki ni 730,000. Fedha za usajili wa kikundi 150,000. Gharama za watia saini baada ya kubadilisha ni 50,000. Fedha ya wanachama waliotoa kwenye chama Misenyi 1,500,000. Jumla baki benki ni 23,991,140. Ziada tuliyoipata benki ni 26,873 ambayo hatujui nani ametuwekea baada ya kuhangaika mpaka hatua ya mwisho. Balance benki ni 14,532,310.66. Kwa hiyo tukichukua 14,500,000 tukatoa 850,000 tutabakiza benki milioni 13. Nawasilisha.
Asante mkaguzi. Mmemsikiliza nafikiri mkaguzi alivyosoma taarifa yake. Kuna mtu yeyote wa kuhoji? Tuna ajenda moja ya mwisho. Hizo katiba hazitotumika tena, tutachapa katiba nyingine. Je, hizo kwa sababu sasa hivi mmeshafanya marekebisho, lazima haya marekebisho yaingie kwenye nini? Kwenye katiba. Na marekebisho mliyofanya mkutano kipindi kile tumeibiwa shilingi milioni 5, lazima na yenyewe yaingie kwenye nini? Kwenye katiba. Kwa hiyo mnapendekeza pendekezo ambalo tulikuwa sisi viongozi kama sisi tulikuwa tumependekeza kwamba zitengenezwe katiba mbili hard copy kwa ajili ya mwenyekiti na katibu, alafu itengenezwe soft copy ambayo itarushwa kwenye grupu, kila mmoja atakuwa nayo kwenye simu yake ili kupunguza nini gharama. Kama mnakubali tutengeneze tena hard copy kwa wanachama wote, tuko tayari. Kwa hiyo mnapendekeza lipi? Mnakubaliana na pendekezo letu au lile lilokuwepo awali?
Mwenyekiti, nisikilize basi na mimi naongea.
Ndio.
Wamesema tupendekeze, basi lile mlilolichagua nafikiri ni vyema, maana tunarundika tu makatiba afu mwisho wa siku wala tutumie.
Asante.
Lakini kurudi kwenye simu ni rahisi sana tukatumia.
Asante. Kuna mwingine?
Jamani, mwingine nimependekeza mmoja, Mwanaisha.
Naomba mwingine mmoja.
Niko pamoja na uongozi.
Asante. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye shukrani kwa wale waliopewa huduma. Naomba waliopo watoe shukrani tu. Anza na Mama Leticia. Les.
Mama Leticia yuko Les.
Les. Les tu. Ndio tunayemuona.
Tawafata popote mlipo, majina jina likitoka tunakufuata, unaendelea kwenye meza yako.
Evodia.
Eh? Evodia.
Hapo nilipo naitwa Mgoro jamani.
Asante sana Mgole.
Anayefuata.
Anayefuata nitajie majina huko, mimi ni watafute.
Restuta. Restuta.
Lestuta.
Ingishe ndani.
Wakina mama wakubwa, shikamoni. Wadogo zangu marahaba, tunaolingana habari za saizi. Kwa jina naitwa Winifrida Thomas. Nashukuru sana wakina mama kwa zawadi yenu. Mwanangu alipata zawadi, alikuwa anafunga ndoa huko Singida. Nawashukuru sana.
Asante.
Kushukuru.
Anafuata Anadelis.
Anadelis. Karibu.
Akina mama na wasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Na Waislamu, asalamu alaikum.
Salamu.
Mimi sina mengi zaidi ya kuwapongeza kwa mwaka mpya na kupenda kuwashukuru sana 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 akina mama kwa umoja wenu, jinsi mlivyojitokeza, mbali na zawadi ya mtu ndani ya zawadi ya mtu mmoja mmoja, michango ya kwenu, lakini pia mchango wa grupu. Nashukuru sana sana sana, na ushukuru uongozi ulivyohimiza, nashukuru uongozi mlivyofikisha zawadi yenu, familia inashukuru kwa ujumla. Asante sana sana, Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Anafuata Alicia.
Alicia. Alicia yuko?
Juzi juzi. Ngole.
Shikamoni wakubwa.
Marahaba.
Nafikiri wamo wengine ambao yamkini tunalingana sasa hizi, na mimi nimesimama kuwashukuru sana wakina mama. Mimi nimefunga ndoa yangu tarehe 21 mwezi wa 12. Ninawashukuru sana kwa mchango wenu, ninashukuru waliofika kuwakilisha kundi la mamazi. Asante sana na Mungu awabariki.
Amina. Naona wengine hayupo, Mama Mshashwa hayupo. Juliet Kasheja hayupo, Rosemary.
Halo? Haya, hawa si wameshalipwa wanatumia kwenye magrupu lao.
Wakina mama nawashukuru sana, nawashukuru kwa michango yenu, nawashukuru kwa zawadi zenu. Mtoto wangu alifarijika sana kuona wakina mama walivyoniunga mkono. Nawashukuru sana. Sherehe yangu ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 12. Asanteni sana.
Asante. Angelika Mlokozi.
Oye!
Oi.
Kwanza kabisa napenda niwafafanulie kitu. Hapa tumeidhinisha kadi 4. Lakini mimi niwaambie ukweli, kwenye kipindi changu walikuwa ni watu wawili, mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Lakini mimi niwaambie ukweli, jamani, nilipata watu. Nashukuru sana mamas.
Asante.
Kwa kweli nilipata watu na tukaazimia tunavaa white.
Ndio.
Kwa kweli nawashukuru sana sana sana.
Amina.
Mbali na michango ya wa mamas, watu walijitoa. Ndani ya mamas nilikuwa na watu kadhaa wengi sana walijitoa kwenye kamati yangu. Kwa kweli Mungu ni mwema. Nawashukuru na niwape pole ambao hamkufika. Mambo yalikuwa moto. Kwa kweli mambo yalikuwa moto. Asanteni sana sana. Mungu awabariki. Binti yangu ameolewa vizuri, alipendeza. Wanawake tulipendeza ndani ya white. Mungu apewe sifa.
Asante.
Anapata Elliot.
Elliot.
Elliot Sweetbet.
Elliot Sweetbet. Yuko wapi? Eh? Elliot yuko wapi?
Elliot Sweetbet.
Kina mama jeshi kubwa.
Amina.
Nashukuruni sana kwa rambirambi zenu, mbarikiwe sana.
Amina. Salvina. Salvina Kayungi.
Salvina.
Hayupo. Neema Lushema. Hayupo. Suleya Yusufu. Hayupo. Fidesi.
Mwalimu Fide. Amelia Kamgisha.
Mwalimu Fide,
Amelia Kamgisha.
hata pale pale tu.
Nzuri.
Hongereni na mwaka mpya.
Asante.
Basi nipende kwanza kuchukua nafasi hii kuwapongezeni wote wakina mama wa Kagera Mamas kwa siku hii ya leo. Tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tukiwa salama, wenye afya njema. Lakini baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi hii kuwashukuruni kwa huduma baada ya kufiwa na mama mkwe wangu ambaye ni mama yangu pia. Familia kwa ujumla tunashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina.
Asante.
Amelia. Agnes
Mimi kwa majina yangu naitwa Amelia Kamgisha. Nimesimama mbele yenu kuwashukuru sana kwa rambirambi yenu mlioniletea.
Amina. Nafikiri tumefika mwisho hapo. Kamati ya chakula ikiwa inajiweka tayari, naomba tuanzie hapa kwa Irene, najitambulisha tu. Naondoka.
Heri ya mwaka mpya. Naitwa Irene wa Mwananogu, ni mkazi wa Bukoba mjini, mtengeneza keki na vingine vingi vingi. Nitatangaza kule wakati wa matangazo.
Asante.
Kwa majina naitwa Jamila Abdu, naishi Bukoba Manispaa, naishi Kaurora.
Asante.
Napenda niwapongeze na mwaka mpya. Kwa majina naitwa Evangelina Kaganda, naishi Bukoba mjini.
Asante. Simama.
Heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako.
Kwa jina naitwa Lydia Francis, naishi Migera.
Asante. Migera.
Msisahau kutangaza biashara zenu.
Kama una fursa tangaza ndugu yangu. Keki. Keki. Mama keki.
Asalamu alaikum. Kristu. Naitwa Nasma Daniel Mjenga, kwa jina maarufu Nasma Dry Cleaner, mama mwenye udobi wake mjini.
Yes.
Naishi Migera.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Ukitaka kufua nguo
Wapendwa Kristu, kwa majina naitwa Leticia Jeremia, naishi Kisindi.
tumaini letu.
Mimi ni mjasiriamali. Asanteni.
Mjasiriamali wa nini?
Nauza vitambaa vya shule na vya wakina mama, vyote vinapatikana kwangu.
Asante. Pia ni fundi pia. Sasa uwe mwazi.
Ndio.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kristu mapendo Naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa, ni mjasiriamali wa online kwa uaminifu mkubwa sana.
Tumaini daima.
Kwa mnaonijua mnafahamu. Karibuni.
Asante.
Kwa jina naitwa Restuta Kisha, ni mkazi wa Kagondo Kaifo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo na kigrosari kipo Kashai. Karibuni.
Asante.
Habari za mchana akina mama wote. Kwa majina naitwa Delina Baliomi, naishi Nshambya, mzaliwa wa Mara, muuza urembo. Aina zote za urembo unapata kwangu. Karibu.
Asante.
Wakina mama shikamooni.
Mara.
Tunaolingana habari za saizi, heri ya mwaka mpya. Viongozi tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Amin.
Kwa majina anaitwa Alicia Byabato, mimi ni mjasiriamali, mambo yanayohusiana na huku ndani, huku ndani, huku ndani, blezia, taiti, pam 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 pam.
Yapi? Ndani wapi?
Karibuni sana. Nipo mtaa wa Banana Hoteli, jengo jipya la Kitwe. Karibu sana.
Asante.
Bila kusahau na Chachandu.
Asante.
Akina mama, habari za saizi?
Salama.
Wakubwa shikamoo, wadogo marahaba. Kwa majina naitwa Nasma Abdu, jina maarufu la biashara naitwa Matekno, ni muuzaji wa simu, napatikana
Mkigusha, mtaa wa Tupendane. Tumia fursa. Sasa hivi tuna simu ambazo unapata simu kwa mkopo, unalipia 30%, 40%, unapewa simu. Baada ya hapo unajiwekea kiwango, kama unaweza kuilipa kwa mwaka mzima, kama ni miezi 3, kama ni miezi 6, jinsi mteja anavyokuja ndo tunavyompokea. Karibuni sana, msiwe na simu zilizoharibika, tunawapenda sana.
Asante.
Habari za mchana na bibi.
Salama.
Kwa majina naitwa Cecilia Matungwa au Mama Matungwa Video, napatikana hapa mjini. Biashara yangu mnaifahamu, nadhani ndio inayoendelea mpaka sasa.
Tangaza, kuna wengine hawaijui. Wengine wageni wamekuona leo.
Sisi kampuni yetu ni Matungwa MB Studio, tunajishughulisha na mambo ya video pamoja na picha. Karibuni sana wenye shughuli muweze kutupa kazi. Asante.
Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Jacqueline Tumaini William, Mrs. William maarufu Wile Kiloyera, nafikiri wengi mnamfahamu. Mimi ndo mkurugenzi wa hapa Sunrise. Karibuni sana wakina mama, ni mama mwenzenu mjasiriamali. Karibuni katika mna birthday party kama hivi, sherehe kama hizi, engagement. Karibu, tuna visinia vinapatikana kwa bei ya maelewano. Mjuburo, karibuni. Pia ni wadau wa utalii hapa mkoani Kagera. Siku nyingine mwenyekiti, tutafanya tour. Tukatalii, tubadilishe mazingira. Na mimi nitakuwa guide wenu. Karibuni wakina mama.
Asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Domina Protest, ni mama mjasiriamali. Duka langu liko pale Rwabizi, limeandikwa, lina bango kubwa limeandikwa Domina Designer. Wakina mama, nina nguo nzuri sana za kina mama, za watoto, za wababa, pochi nzuri. Yaani ukitaka kitu kizuri kinapatikana kwa Domina Designer.
Asante.
Wapendwa, tumsifu Mungu.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Sweet Silas. Mimi ni mjasiriamali. Biashara yangu nafanyia soko kuu la Bukoba. Nauza mitumba, ni nguo mbalimbali, mashuka, pazia nyepesi na nzito, nguo za watoto na wakubwa, ni aina nyingine. Hii naomba nihitimishe.
Asante, tunashukuru sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Majina naitwa Jovina Makange, ninapatikana hapo nyuma Pambazuko Resort. Naomba tu niwakaribishe, ni sehemu nzuri, kuna ukumbi mzuri kwa shughuli yoyote ile, vyumba vizuri. Najua kuna baadhi yetu hapa tunapokea wageni wanahitaji mahali pa kulala, hasa mlioko maofisini. Vyumba vyetu ni vizuri, nadhani hakuna hapa Bukoba mjini. Karibuni sana, tuna vyakula vizuri, vinywaji. Sijui kama kuna mtu aliwahi kula kuku wa Pambazuko Resort hapa.
Ndio.
Nawakaribisha sana sana, karibuni.
Asante.
Kristo Kwa jina naitwa Anna Raymond, ni mkazi wa Kiabitembe, ni mjasiriamali, ni mfugaji.
Tumaini letu.
Karibu kwangu ujifunze.
Mfugaji wa nini? Unafuga nini?
Nafuga nguruwe, nafuga kuku, mbuzi, ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe hata ukihitaji wewe nipigie tu simu.
Asante.
Na keki natengeneza, waini natengeneza, vitafunwa, yaani vya kila aina.
Asante.
Mimi nimejifunza vitu vingi jamani.
Asante.
Kwa hiyo ukijisikia kujifunza batiki, sijui vitu gani, sabuni, we nione tu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina yangu naitwa Judith Chonde, ni mkazi wa Kamachumu Muleba, ni mjasiriamali, ninafuga kuku wa kienyeji, ukihitaji unaweza ukaniona. Pia ninauza urembo wa kina mama, eleni, cheni, lezia. Pia nina mashati ya kike, au hata ukihitaji nguo za kike pia unaweza ukaniona. Ukifika Kamachumu, Chonde umempata aka mama Mheshimiwa Diwani.
Asante.
Kristu, heri ya mwaka mpya.
Tumaini letu. Asante na kwako pia.
Mimi kwa majina naitwa Mariam Chombia, naishi Mtukula, ni mfanyabiashara, nina duka la jumla la mashuka ya pure cotton, kila design ya shuka ninalo dukani pale, mabedi cover, mabraketi mazuri, mapazia na mambo mengine.
Ndio.
Ukifika pale karibu utayakuta.
Unapatikana wapi?
Mtukula.
Asante.
Namba ya simu 0756 0756 25 55 98.
Ndio. Ndio. Rudia.
0756 25 55 98.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Kristu, kwa jina naitwa Regina Rutabana, mimi mkazi wa Kamachumu, na mimi mkulima, nauza ndizi, ndizi yoyote mnayo.
Tumaini letu.
Basi.
Asante mama.
Uhuru wa Yesu.
Nesha
Uhuru wa Yesu wa mama.
milele.
Mimi kwa majina naitwa Godusei Elifasi, nimetokea Izigo Muleba, ni mgeni. Nawapenda sana wamama, nimekipenda kikundi chenu kizuri sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Kristu.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Selina Feza, ni mkazi wa Kamachumu. Mi ni mgeni, nimewapenda sana wanawake wa Kagera Mamas, karibuni Kamachumu.
Asante sana. Tumaini letu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Eunice Wangisa, nafanyia pale sokoni, nauza nguo za kina mama, urembo, pochi, oda nachukua, unapata kwa fasta, kila kitu, viatu vya wanaume, wanunulieni waume zenu, t-shirt za kiume, mchukulie mume wako, urembo, pochi nzuri, fashionable.
Asante.
Karibuni sana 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 Rainbow.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Rehema Juma, mkazi wa Buyekera. Nafanya biashara zangu, niko Uganda, nauza spea za magari. Karibuni niwahudumie.
Asante.
Kristu, Kristu.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Sabina Paulo. Ninafanya kazi, mimi ni muuguzi, nipo pale zahanati ya Kiaka. Unakaribishwa sana.
Asante.
Habari za mchana.
Salama.
Kwa majina naitwa Yasinta Laurenti, ninaishi Bunazi Misenyi.
Fursa.
Ni mwalimu.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Shikamoni wakubwa zangu.
Marahaba.
Wenzangu, habari zenu? Naitwa Rachel Watson, natokea Kiaka.
Asante.
Kristu.
Tumaini letu.
Naitwa Eunice Pondamoto, nafanya kazi Ibosa zahanati. Karibuni.
Alafu
Habari ya saizi?
salama.
Nafahamika kama Delika Mtalemwa, lakini kazini naitwa Mapinduzi Severiani.
Ndio. Asante.
Mtaani ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nina kiduka cha jumla na rejareja kwenye maduka ya CCM mapya pale Sido. Karibuni duka namba 3.
Asante.
Kristo akina mama.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Eliet Sweetbet. Mimi nafanya kazi Tanzanite. Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Aisha Twahiri Shemela, ni muuguzi mkunga, niko Bukoba DC, tena ni mjasiriamali. Ninapika keki jamani, wa kina mama, karibuni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kristo. Kwa jina ni Fauzia Gulamu Mohamed, mzaliwa wa Kishamba Muleba, ninakaa Kasalani Bukoba mjini, mjasiriamali soko kuu. Karibuni.
Asante.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Shalida Siraji Buchwa, ni muuguzi, mfanyabiashara, lakini biashara yangu ni ya online. Karibuni sana.
Asante.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Subira Suleimani Mtanda, ni mzaliwa wa Misenyi, lakini naishi hapa Kashura, ni mtumishi wa serikali, niko katika Wizara ya Madini.
Fursa huna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Anita, mzaliwa Bukoba vijijini. Anita Kente.
Ndio.
Ni mfanyabiashara, nauza nguo online.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jennifer Kaindoa, ninaishi Kibeta, ni mjasiriamali, ni mfugaji. Karibuni sana.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Beatrice Vedasto, naishi Kibeta, ni mjasiriamali.
Mjasiriamali wa nini?
Nina mashine ya kukoboa na kusaga.
Asante.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa jina naitwa Zamda Nuru, mjasiriamali, ni mfugaji wa mbuzi na kuku.
Asante. Ila wote wawili hao ni wageni, sio?
Ndio.
Eh?
Mimi ni mgeni.
Ndio.
Ila nashukuru viongozi wote na chama kwa ujumla kwa kunipokea vizuri. Tena nikakuta na mienendo yenu ni mizuri, kwa kweli nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Amelia Kamugisha, ni mwenyeji wa Bunazi. Mimi ni mkulima na ni mfugaji.
Asante. Ndio.
Nafuga kuku na mbuzi. Mkulima yani anayetaka mahindi, mwenye kuhitaji mahindi, maharage, miogo ya makopa, miogo ya kula mbichi, anaweza akaniona.
Ndio. Ndio. Asante. Namba ya simu wanataka huko.
Simu ni 0787 62
Ehe.
0787 62 75 03.
Eh. Aya, asante.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Nura Sadiki, natokea Kagera Sugar.
Fursa
Mjasiriamali,
wa.
kushona, kuuza matunda, mboga mboga. Karibuni sana.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa jina naitwa Margaret Mgisha, ni mzaliwa wa kijiji Baraizi. Kwa sasa hivi naishi Kagera Sugar Kiwandani.
Asante.
Nataka ushauri kuhusu miwa, anitafute.
Amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Trifosa Kaijage, mimi ni mgeni. Nimezaliwa Karagwe, naolewa Kiziba, Mwanza. Fursa biashara, mimi mfugaji wa ng'ombe wa maziwa na kuku wa chotara.
Ndio.
Ukihitaji maziwa mazuri ya kukata wiki nzima ukiwa unatunza kwenye friji, kama uko mbali, unachukua lita 5 unatunza kwenye friji, unakuwa unatoa kidogo kidogo, unampa mtoto wako. Una uhakika wa maziwa hayo kwamba ni salama bila wasiwasi.
Asante.
Ukitaka kuku wakula, karibu. Ukitaka mayai, karibu. Naishi Nshambya opposite na chuo kikuu. Asanteni sana.
Asante. Asante.
Pia nashukuru kwa kunipokea, maana hiki chama nilikilia siku nyingi, hatimaye nikakipata. Tuendelee hivyo hivyo akina mama Kagera. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawapenda. Kwa majina naitwa Doris Lameki, naishi Kitendagulo, ni mtumishi, nafanya kazi TARURA na ni mjasiriamali, nafuga kuku, ng'ombe wa maziwa. Karibuni sana, maziwa mazuri yanapatikana pale kwetu Kitendagulo.
Kristo.
Maendeleo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Rachel Kajarabi. Wengi nimesikia ujasiriamali. Mimi sasa ni mkulima wa kilimo cha kisasa. Ukihitaji kulima kilimo cha parachichi za kisasa za hasi, unione mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Dafroza Pasco. Mimi ni mjasiriamali hapa Bukoba mjini. Karibu akina mama kwenye duka la Mzee Pasco, duka la spare. Kutaka matairi, kutaka oili, karibu sana wakina dada na wakina mama. Halafu karibu sana kwenye duka langu la vinywaji, duka la vinywaji vikali na vilaini. Karibu sana, niko karibu na opposite kwa Tekno. Karibu sana wakina dada.
Asante sana.
Kristo.
Maendeleo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Petronila Leonidas kutoka kata ya Katoma. Ni mstaafu. Jambo ambalo wanakikundi ninawaombea jamani, ninawaombea kutoa Mama Kaijage na mimi tunawaombea wote ufikie umri wetu, mfikie umri wetu jamani, mchanganyikane na wengine ambao wako chini, nyie muonekane wakubwa kama sisi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Eudosia Kakungu, ni mzaliwa wa Muleba, nimeolewa Kibeta, kwa sasa naishi Kibeta. Ni mjasiriamali mdogo mdogo, ni fundi ushonaji, nguo za shule, nguo za maharusi na mengine mengi. Karibuni akina mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sister Mamara Baimuka, ninazaliwa wilaya ya Muleba, ninafanya kazi kanisa kuu, mimi ni sister wa Lutheran. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama yenu walio wengi. Mama pale kasema wawili, lakini tupo tunaofuatia. Kwa jina naitwa Joyce Kayungi, ni naishi Mafumbo, ni mjasiriamali, nina vifungashio aina mbalimbali pamoja na mifuko mbadala, jumla na rejareja. Karibuni sana, niko wanu wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina mimi naitwa Priska Rugemeleza, ninazaliwa kijiji cha kutoka Kamachumu, kijiji cha Bushagara. Nimeolewa na mchungaji. Kwa sasa tunahudumu hapa kanisa kuu Kengere Tatu. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru hata kwa ajili ya kikundi hiki kwa vile mmetupa nafasi.
Tunawapenda na tuna imani kwamba tutaunganika nanyi kwa hali yoyote ile. Na mimi ni mjasiriamali, tunacho kiwanda, tunatengeneza aina zote za furniture na tunauza mbao. Karibuni wakina mama ili tuwatengenezee furniture nzuri na Mungu awabariki.
Amina.
Tuko karibu na idara ya maji. Karibu sana wakina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Alicia Joseph, napatikana pale Kashai. Biashara yangu iko pale Kashai, ninalo duka la jumla na rejareja. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina anaitwa Mary Coleta Kisaveri, ni mzaliwa wa Katoma, mwenyeji wa Nshambya, ni mjasiriamali, nina duka la nguo liko opposite na jengo la Ujirani Mwema. Karibuni akina mama, hongereni sana, mmependeza.
Pia ni mtia sahihi.
Pia mimi ni Siginaka.
Asante.
Habari za jioni wamama wazuri.
Salama.
Naitwa Agripina Barongo, ni mzaliwa wa Karagwe, naishi Nshambe, ni mjasiriamali na stationery, lakini mimi pia ni mtu wa mitandao, shughuli zote za mtandao. Unataka cheti za serikali, za binafsi, unataka kusajili uzazi na vifo, nione. Mtoto anataka kwenda chuo hana msaada, nione. Anahitaji vyumo, nione. Kitu chochote unataka leseni mtandaoni, nione. Kazi yoyote ya mtandao, ofisi zangu zinapatikana mkoani. Alafu ni mwenyekiti wa nidhamu wa kina mama.
Hapo sawa, nimekupata.
Ninawashukuru kwa kuwa na nidhamu. Yeah.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Esther Sostenes Mlima, mzaliwa wa Katoma. Mimi ni mgeni, mwenyekiti ni jirani yangu. Nakushukuru sana mwenyekiti kuniunganisha kwenye kikundi hiki.
Asante. Karibu sana.
Heri ya mwaka mpya akina mama.
Asante na kwako pia.
Kwa majina naitwa Lydia Simon, ni mzaliwa wa Ishozi lakini mwenyeji wa Kyakailabwa. Mimi ni mwalimu. Asante sana.
Asante.
Kuna walio namba yangu ya simu 0754 630 341, lakini pia kwenye grupu nimo linaonekana.
Asante.
Kristo.
Tumaini letu.
Habari za mchana.
Samahani kidogo. Naona wameshaanza kucomplain saa 9 saa 9. Tukimaliza tu utambulisho tunaenda kwenye menu.
Naomba nirudie salamu. Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Iluminata Katabaro, ni mzaliwa wa wilaya ya Misenyi Kanyigo, na ni mwalimu mstaafu. Ni mmoja kati ya walimu waliostaafu. Nilikuwa memba wangu ni Lecho pale, na mwenye sasa hivi naishi Kiakitembe, na mama Kaijage hapa tumefahamiana muda mrefu, na vile vile nashukuru sana kupata nafasi hii kujiunga na kikundi hiki, nilikitafuta muda mrefu, na nashukuru kwa umoja huu, niliupenda sana muda mrefu. Shukrani kwa kunipokea, nashukuru sana.
Habari za mchana. Kabla ya yote nimwombe mwenyekiti tutafute salamu ya chama chetu. Kristu.
Tumaini letu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum.
Naitwa Devota Mtakiawa, naishi Kibeta, natumika TANROADS, vile vile ni mjasiriamali wa mashine ya kukoboa na kusaga nafaka, na nauza karanga za kusigina, tuonane. Natengeneza shampoo na dawa ya usafi wa chooni. Karibuni sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
Ninafahamika kwa majina ya Evelyn Rugabandana, mzaliwa wa Kamachumu, nimeolewa Kibeta, ni muuguzi, niko katika hospitali ya rufaa Bukoba tangu miaka hiyo. Pia ni mjasiriamali ambaye ni mfugaji wa kuku pamoja na ng'ombe wa maziwa. Karibuni sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu ni Juliet Bukambu, mimi ni muuguzi mkunga. Pia nilipenda sana kujiunga na mambo ya ujasiriamali, nikajifunza kuchoma mishikaki. Sasa natafuta ya kutuma online. Pia nina duka ambalo nimelianza tarehe 1 mwezi wa kwanza, ni duka la urembo. Nilikuwa naitwa Chinga Boy kwa sababu kwenye duka langu dogo kuna kijana linaitwa Chinga Boy, sasa ni Chinga Mama. Karibuni pale One Way.
Asante. Asante.
Naitwa Esther Jasper.
Nani?
Esther Jasper.
Yes.
Naishi Wamisheni.
Ndio.
Mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Asanteni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Naitwa Angelica Mrokozi. Nafanya kazi na kampuni ya uchapishaji vitabu. Unajua tena mitaala imebadilika. Kwa hiyo karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya watoto abana bashome.
Asante.
Kila kitu ni kipya sasa hivi, kwa hiyo karibuni sana.
Asante.
Mimi pia ni mjasiriamali, naishi Buyekera, nazaliwa Maruku, niko na ofisi yangu pale Domina. Kwa hiyo karibuni sana, niko Buyekera, nafuga makuku, yani makuku, alafu nazalisha mayai kwa wingi. Karibuni sana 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 sana, wanawake tule.
Kwa majina naitwa Evelyn Minani, naishi Kyakairabwa. Ni mjasiriamali pia mfugaji. Nina mifugo lakini pia nina kibaa cha juice. Niwakaribishe tu kwa afya zenu, karibuni sana. Ukitaka juice nzuri thimusi, ukitaka cocktail unaweza ukaniona, ukitaka maziwa unaweza ukaniona. Asante.
Kwa jina naitwa Biera Butwa, ni mwenyeji wa Buyekera na mimi ni mfugaji wa kuku pia. Asante.
Kwa jina naitwa Madness Biabusha, mwenyeji wa Kashai, mzaliwa kilomita 0 Maruku. Jasiriamali wangu niko soko kuu, harakati za uniform. Karibuni, mashati, mashuka ya shule, blanketi, kila aina ya uniform. Mahitaji yote ya mtoto wa boarding day ninayo, karibuni.
Asante.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Sizia Mjaji, ni mzaliwa wa Nshambya, kwa hiyo ninaishi Nshambya. Ni mjasiriamali, ninauza unga wa dona, ninauza unga wa supa katika mashine za kusaga na kukoboa barabara iendayo Kashozi Road.
Asante.
Asante.
Fali, ninaishi Buyekera, mzaliwa wa Kemondo. Mimi ni mjasiriamali, nina duka la rejareja, lakini bado navunja bei. Karibuni sana, sukari, chumvi, mchele, karibu sana.
Asante. Baada ya utambulisho, nafikiri tusipoteze muda mwingi, ila kuna taarifa moja hapa nataka niwapatie, ila tuifanyie kazi ndani ya dakika kama 10 hivi. Kuna barua nimeandikiwa hapa ya mweka hazina. Mweka hazina kwa kuanzia Januari anadai atakuwa busy sana na inawezekana akasafiri, Na akisafiri inawezekana mtandaoni akawa afanyeje, hapatikani. Kwa hiyo kwa muda huu tunapoelekea mwakani ambapo ndo tutakuwa tunafanya uchaguzi, tunaomba tuchague mweka hazina ambaye atakaimu kazi yake au kushikilia tu moja kwa moja. Naombeni hiyo iko serious kabisa, naombeni muwe makini na hicho kitu, kwa sababu kuchagua mtu wa kutunzia fedha ni jambo moja zito. Kwa hiyo naomba mpendekeze majina matatu, tutoe moja. Naomba uwapelekee mic. Hatutaki mjadala zaidi, yani ni kupendekeza tu majina, pendekeza mtu unayemuona kwamba huyu yuko makini anaweza kukufanyia.
Enelieta Sweetbert.
Haya, karibu sana. Kuna na Enelieta Sweetbet. Enelieta amke wamuone, wengine hawamjui. Dagripina amke wamuone hawamjui. Alisia Byabato.
Mwenyekiti
Ila nilikuwa naomba kitu kidogo nimsemee tu Enelieta. Enelieta nasibu wetu alifanya kazi kubwa. Tangia tunaanza hatujawa na mfuko mpaka tumefikia hatua ya kuwa na mfuko, tukawa na akaunti, tukazungushana kipindi tumepotelewa ile milioni 5. Kwa kweli alishiriki na sisi bega kwa bega. Kwa hilo nampongeza sana sana sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Na baada ya uchaguzi huu, baada ya kazi zake kuisha, nafikiri anaweza akafanyaje, akarejea vizuri na hatimaye baadaye akawa kiongozi tena. Vile vile nimpongeze na katibu wetu, ingawaje hayupo amefiwa, lakini ameomba udhuru na amekuwa na shughuli nyingi tu za mikoani sana sana, na kazi zake nyingi tulikuwa tukimsaidia sana, na kwenye grupu mlikuwa mnaona. Kwa hiyo na yeye nampa pongezi zake, Mwenyezi Mungu ambariki, amefanya kazi kubwa sana sana, sio ndogo. Kwa hiyo nawaomba waliochaguliwa sasa hivi, Alisia Byabato na Eliet, tunaomba mjongee mbele. Ndio tunakaribisha sana.
Ni tumeambiwa tunachagua majina. Pale pale nikasikia Kemorwa. Kemorwa amekubali, amekubali. Lakini mimi sijaona kula. Mara halisi ya katibu. Tumekubali, tumekubali. Sasa ilikuwa na maana gani? Naomba kujua tulikuwa tumechukua nani ipi?
Tumekupata. Sisi tulivyokuwa tumechukulia ni kwamba kama kuna muhasibu akawa amejitokeza ndio tulikuwa tumepitia, lakini kwa kuwa usha protocol ifuatwe, haina shida dadangu, ushakuelewa.
Hapana.
Na waombeni mnyoshe mkono wanaomtaka Alisia Byabato awe katibu.
Awe namba moja.
Namba moja kivipi?
Waheshimiwa viongozi, tunaheshimu meza. Ninaomba kwanza tumechagua nafasi moja ya uhasibu, ya mtu wa kutunza pesa zetu. Hiyo meza hatukufika mwisho. Tumalize hiyo ipite, tuingie ukatibu. Na majina tusomewe kwamba tuna jina fulani fulani fulani. Akina mama wenyewe ndio walizie kati ya yale majina matatu tupate jina moja, alafu tumalize. Tukimaliza tuingie katibu.
Sawa.
Jina moja, maisha yaendelee.
Sawa.
Ili kusudi kuondoa ile sintofahamu. Mnaona tumefanya nini? Wamepita. Mimi mwenyewe nimeshaanza hapa. Sasa naomba twende sawa.
Asante, tumekuelewa. Haya, nafasi ya haya, tunaenda kwenye nafasi ya katibu. Katibu amependekezwa mtu mmoja. Haya, pendekeza mtu mwingine. Wanaompenda Alisia Byabato.
Walia.
Naomba kutoa taarifa ya uchaguzi. Mweka hazina wagombea walikuwa watatu. Wa kwanza Eliet, wa pili Agripina Barongo, wa tatu Alisia Byabato. Eliet amepata kura 3. Alisia Byabato amepata 1. Agripina amepata kura 38. Kwa sasa hivi tuko watu karibia 80 na kitu, kwa hiyo watu baadhi hawakunyosha mikono. Tunaenda kwenye ukatibu. Mgombea pekee Alisia Byabato amepata kura zote. Kwa hiyo kuanzia sasa katibu wetu Alisia Byabato, Mweka hazina Agripina Barongo. Alafu hapo hapo naomba tuchague mwenyekiti wa kamati ya nidhamu kwa sababu yule mmemtoa, tunaomba mwingine
Ndio. Kimya tena.
ya nidhamu. Tunaomba mwenyekiti wa kamati ya nidhamu mkali kabisa, ndo tunayemtaka.
Tunakurudisha Mwenyezi Mungu wakati huu tunapoenda kupata riziki. Tunaomba tutakapoipata iweze kutupa nguvu katika maisha yetu yote. Ni katika jina lako Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Endelea kupata chakula, basi tunaendelea na live bendi mdogo mdogo. Asante. Mama wa Nshambi. Yeah. Yes. Tunakuja hivyo mdogo mdogo. Wow. Yes sir.
1, 1, okay. Song, song, song.
Yes. Hizi burudani mnazipata kwa Mary Entertainment. Ukinihitaji basi tunakuwa ndani ya mjengo, tunakuwa na nyie, ni kikosi cha watu wachache, iwe harusi iwe jubulo, basi tutatoa namba za simu kwa ajili ya burudani hizo, lakini pia hata burudani za ngoma, UMC pia tuko vizuri. Yeah.